Pepo unalitaja bure hapo, una act kwamba unakimbizwa na nguvu za Mungu, unalitaja bure. Sikiliza, iko hivi: pepo linapokuja hapo limempagawa mtu, ukaweka mkono ukamwita Mungu kwa kutumia jina lake, anasema kwa jina vipofu wataona, viziwi watasikia, viwete watatembea, mapepo yatakimbia. Sasa ukilitumia jina mahara husika linatenda kazi, kwa sababu nguvu ziko ndani ya jina, nguvu ziko juu ya jina Yesu, jina Bwana Mungu, jina Mungu. Lakini leo hii mambo yamekuwa ya ajabu, na nimetumwa nionye kabisa vijana wadogo, watu wazima, wamama kwa wababa, mnakwenda mnatengeneza filamu kikomedi kidogo, mnaigiza kwamba mtu kapagawa mapepo, mnaanza kuombea mtu mapepo hana, mnalitaja jina lile. Jina muda wote huwa linapiga kazi, muda wote zimo nguvu ndani ya jina lile, umo upako, umo uweza ndani ya jina lile. Sasa kinachofanyika ni kwamba sasa mnapolitaja bure, mnampa Mungu kazi ya kuzuia nguvu ile kutenda kazi juu ya mtu ambaye pepo hana. Maana akisema achilie, maanake kuna laana, kuna balaa, kuna moto kuungua huyo mtu, kuna kuuawa huyo mtu, kuchomwa na jina lile. Sasa matokeo yake mnaleta kazi ngumu. Mmeambiwa msilitaje bure kwa sababu lina nguvu anytime, kila wakati, dakika zote lina nguvu. Mnalopoka tu kwa jina la Yesu, mnaigiza kwenye filamu wengine, kwa jina la Yesu mnaigiza, mnataja Mungu bure. Mwingine anajifanyisha imepanda, mnakuja mnalitaja jina la Mungu, mnalitaja jina la Mungu bure, jina la Yesu bure, jina Bwana bure, kwa faida yenu ili muingize pesa. Sasa sikiliza, ninaonya leo, nimetumwa niwaeleze ukweli, ni kwamba ni marufuku kutoka leo.